Na mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana kwenye Kipute Viwanjani, na kubwa zaidi ni mchezo wa Mapinduzi Cup ambao jana ulirindima kwa uzuri kwelikweli pale Gombani, na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Kilimanjaro Stars ikapokea kichapo cha Mburukenge kutoka kwa vijana wa Harambee Stars. Na hapa tunaungana na ripota wa Nakivona Media ambaye yeye amesafiri kwenda kukita kambi kule kutuletea kile ambacho kinaendelea, na hivi sasa tunaungana naye. Naam, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni njema. Hapa ni Pemba, uwanja wa Gombani, Zanzibar.
Naam, tujalie sasa hali ilivyo mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars kupokea kichapo kutoka kwa Harambee Stars. Wadau, mashabiki, nini ambacho walikuwa wakikizungumza na kitu gani hasa kilikwamisha ushindi kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Hali si mbaya sana na hali ni tulivu kwa sababu tangu mchezo wa awali katika timu ambayo watu hawakutegemea ingefanya vizuri sana ni Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kikubwa sana au mageuzi makubwa sana ambayo yapo katika hivi viunga vya hapa Gombani. Hata mashabiki ambao walikuwa wakionekana kuja uwanjani ni wachache sana kuja kushuhudia timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo halikuwa ni jambo la tofauti sana kuona matokeo ya jana ukilinganisha na mchezo wao wa kwanza, lakini pia kuangalia na timu zilizopo hapa Gombani Zanzibar.
Inatoa picha gani sasa, kwa maana ambavyo kwa nikikusikiliza na kama nimekuelewa ni kwamba mashabiki wengi walikuwa hawana imani na timu kufanya vizuri. Unadhani ni kitu gani hasa kilikuwa kikichagiza hizo hisia za mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia timu yao?
Kikubwa maneno ni mengi mtaani kulingana na wachezaji walioitwa katika kikosi cha Kilimanjaro Stars. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye kwanza anafahamika kwa ukubwa wake. Hicho kimepelekea hata kuondoa vibe kwa mashabiki kuingia uwanjani. Wachezaji walioitwa ni wachezaji wa kawaida sana ambao pengine yanayozungumzwa mitaani ni kwamba hawawezi kuonyesha ushindani mkubwa wa timu zilizopo hapa Gombani. Hicho ndicho kikubwa ambacho watu wengi wanakisema kwamba hatuoni ni mchezaji gani katika hii timu anaweza kuipa Kilimanjaro Stars matokeo. Hatuoni ni mchezaji gani anaweza kuipa timu matokeo. Hata goalkeeper mwenyewe wamekuwa wakimsema sana kwa sababu ya historia yake kubwa tangu akiwa kwenye klabu yake ya awali mpaka huko alipo. Kwa hiyo kikubwa, hayo ndio maneno, hakuna mtu mwenye mategemeo makubwa na Kilimanjaro Stars.
Ukitazama sasa kwa timu ambayo inasalia Zanzibar Heroes, kwa namna ambavyo ukitazama mienendo na namna ambavyo imecheza ukilinganisha na timu zingine shiriki ikiwemo Kenya ambao wanaonekana na moto kweli kweli, unadhani katika hawa wawili wenyeji kwenye hii michuano nani anaweza akasalia na akalitetea hili taji ambalo linashindaniwa?
Kwanza anayepewa nafasi kubwa hapa ni Burkina Faso kutokana na aina ya uchezaji wake, na tulipododosa kati ya Burkina Faso na Kenya tumezungumza nao pia baadhi ya watu wa karibu na timu, lakini tumezungumza na viongozi wao kwamba wao kupitia michezo hii ndio itakayotumika kuteua wachezaji watakaoenda kucheza CHAN.
Naam.
Kwa hiyo wachezaji wanacheza kwa ari kubwa, kwa sababu huku ni sehemu pekee ambayo pia wanaweza wakaitumia kupata namba kwenye mashindano ya CHAN. Ifahamike CHAN ni mashindano yanayochezwa kwa wachezaji wanaocheza vilabu vya ndani ya nchi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawapa morali pia wachezaji wa hizi timu, lakini kikubwa bado mategemeo yapo kwa Zanzibar Heroes. Hata yale matokeo ya moja ya kufungwa moja yalikuwa ni kwa watu hawakutegemea, kwa sababu kwa kweli wanaonyesha upinzani mkubwa. Sema siku ya mchezo walikuwa down, watu wakihisi kuna tatizo kwenye benchi la ufundi au kuna tatizo katika kikambi ya Zanzibar Heroes. Hilo halijawa wazi sana, lakini si katika mchezo wao ambao umeonekana juzi ambao watu wanauamini. Kwa hiyo kikubwa tunacho Kilichosalia sasa hivi ni pengine Zanzibar Heroes ndio wanaweza kututoa kimasomaso, lakini kwa Kilimanjaro Stars hakuna mategemeo yoyote, hakuna chochote tunaweza tukakipata kwa hii timu iliyoitwa kuja kucheza Mapinduzi Cup.
Ukipewa nafasi ya kushauri katika klabu timu ambayo inatazamiwa labda inaweza ikatoa ushindani na kutetea hili taji kwa Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, wewe utashauri kitu gani ili taji hili lisitoke nje ya mipaka ya Tanzania?
Hakuna ushauri mkubwa ambao hivi sasa unaweza ukaleta matunda kwa hizi timu, kwa maana ya Kilimanjaro Stars. Si tukubali tumekuja kushiriki. Kilimanjaro Stars wamekuja kushiriki mpaka wakati mwingine panapo majaliwa, kwa sababu sisi hatujui, pengine wataalam kwa maana ya benchi la ufundi, makocha walikuwa wanatambua kwamba wameita timu ya aina gani, lakini kwa kweli hakuna walichokifanya cha maana zaidi ambacho tunaweza tukasema wamekuja kushindana. Kwa hiyo huwezi kushauri chochote katika hii timu kwa sababu muda umeshaisha na hakuna mchezaji anaweza kukupa matokeo, na kikubwa zaidi kinachozungumzwa kwamba ni wachezaji wa aina moja ndio wameitwa. Mfano kwenye striking force au ushambuliaji ni wachezaji wenye kalba zinazofanana, na ndio maana umeona wanafika golini lakini hawatoi matokeo. Nafasi wanatengeneza lakini hawapati matokeo. Kwa hiyo hakuna chochote cha kushauri mpaka wakati mwingine pengine nafasi hizo zitakapotokea. Na ujue timu za taifa bana, miliki wa timu za taifa ni makocha. Kwa hiyo sisi kama wachambuzi, lakini sisi kama mashabiki hatuna nafasi kubwa sana kwenye hizi timu. Kwa hiyo kwa Kilimanjaro Stars ndio kwa heri tena mpaka msimu ujao kama yataendelea mashindano haya kuzita timu za mataifa. Lakini kwa Zanzibar Heroes wanalo jambo la kufanya kwa maana ya kujua kwamba wao ndio wenye hadhi, ndio wenye mashindano yao kwa maana ya Mapinduzi. Kwa lazima kocha waangalie ni wachezaji wa aina gani wapangwe. Shida kubwa ni kwenye umaliziaji timu zote mbili za Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani wakibadilisha kwenye aina ya uchezaji, wanapaka mno rangi mpira wachezaji wa Zanzibar Heroes. Wao waingie kwa lengo moja tu la kupata matokeo, wasifanye udambwi dambwi, wala hatutaki kuona kingine zaidi ya matokeo. Wakiingia kwa ari hiyo ya kushambulia kwa muda mwingi, nadhani watapata matokeo, kwa sababu tunavyoiona timu na inavyozungumzwa mtaani ni timu nzuri, timu yenye wachezaji ambao wana uwezo wa kutoa matokeo ya aina yoyote. Wana uwezo huo Zanzibar Heroes.
Asante sana Shabani, na tutakutafuta tena kutujuza kile ambacho kinaendelea hapo visiwani.
Asante sana, karibuni sana Gombani Pemba.